Tutisha kwa kweli kwa sisi wazazi, kwa sababu sasa tunakoelekea hata watoto wetu shule watashindwa kusoma kwa sababu ya uoga, na sisi wazazi tutashindwa kuwapeleka watoto shule, na sijui inatokana na nini yani mpaka inakuwa hivyo. Kwa jeshi la polisi, yani labda wangekuwa wanaweza kutusaidia kutuwekea labda ulinzi mashuleni ili watoto wetu wapate usalama, mara vinginevyo sasa ndio hii hali itazidi kuendelea kuwa hivyo.
Naitwa Shura Abrahmani Ngenya. Mimi ni mama wa mtoto mmoja. Ni changamoto hasa kwa wazazi ambao kama sisi watafutaji. Kwa mfano asubuhi inabidi lazima utoke uende ukafanye majukumu mengine ili kuweza kunyanyua familia. Kwa hiyo inatulazimu lazima tuweke wasaidizi nyumbani, lakini changamoto ndio hiyo, inakuwa wanakuwa wengi ni wakatili, sio waaminifu, kwa sababu watu kama hao tunaletewa na watu ambao hatuwafahamu, hatujui machimbuko yao, unaletewa tu ni msaidizi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumjua huyu mtu aidha ni mzuri au ni mbaya. Lakini sasa ndo kiukweli ni changamoto kwa sababu hatujui tutafanyaje, kwa sababu inaitokea saa nyingine mtu unakuta labda ni mfanyabiashara au mfanyakazi, inabidi asafiri au atoke asubuhi sana kurudi ni usiku. Unaweza kukuta mtoto labda mwingine hajafikia wakati labda wa kujieleza au labda anapatiwa vitisho. Kwa hiyo hata anapopata mambo ya unyanyasaji inakuwa ni changamoto kwa mtoto kuweza kumuelezea mzazi na kuweza kutatua hayo matatizo. Lakini mimi kama mimi tatizo hili huwaga siwezi kusema niweza kulitatua, lakini ninachokifanya kwa mtoto wangu ni kumtrain, yani kukaa naye na kuzungumza naye kwamba mtu labda kama mtoto wa kike usiruhusu mtu labda akakuita mchumba au akakushika sehemu zako za siri au akakwambia labda ukakutana mabarabarani, aidha umetoka labda shule au madrasa, mtu akakwambia labda njoo nikupe pipi au nikupe pesa, vitu kama hivyo, ili kuweza kumfanya mtoto awe na uelewa anapotakiwa kufanywa jambo kama hilo, ajue kwamba hichi kitu mama au baba alishaniambia kwamba ni kitu kibaya, au nikimfuata mtu ambaye simfahamu anaweza akanifanyia tukio lolote ambalo ni la kikatili.
Mimi naitwa Mariam Selemani Kerenge. Kwa kweli hii hali sasa hivi inatisha. Kinachotakiwa jeshi la polisi na wananchi na serikali ya mtaa tukae ili tuweze kujua hili tatizo tunalishughulikia vipi, kwa sababu leo unaona wengine wanaanza kulia. Inawezekana hili tatizo hata huku likaja, huwezi kujua huyo adui ni nani, kwa sababu huyo mtu pia anayefanya hivi vitendo hayuko peke yake, lazima atakuwa na wengine wahusika. Kwa hiyo jeshi la polisi linatakiwa lianze kufanya uchunguzi, lishirikiane na wananchi nyumba kwa nyumba, na wananchi wawe marafiki, ambapo hata kikwambia siri usiende kuitoa, kwa sababu unaweza ukamwambia fulani mtoto wa fulani ndio anafanya hivyo, polisi akatoa siri, yule jirani atauawa ili kuondoa ule ushahidi.
KM Online TV.